Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Mashabab na baadhi ya mashekhe wa kisufi wasimama na mavilemba makubwa. Kwanza sisi tutafanana vipi na mahujaji? Wao sisi tutaswali Idi, wao hawaswali Idi. Waelewa wanachokizungumza shekhe au wazungumza maneno ya kimtaani? Yani wazungumza kiilmu kwa maneno ya kielimu au umeamua kuropoka na kuzungumza maneno ya kimtaani? Ndiyo, hawaswali Eid, lakini kile kitendo cha wao kupiga mawe katika jamra iko kwenye daraja ya salatul Eid, ndio manzila iliyoko. Kwa hiyo sisi tuwahi kidogo, tusichelewe kuiswali salatu Eid al-Adha, ili iwe kwamba tuafikiana kwamba sasa tukiswali ni kama vile wao washafika kwenye jamarati. Sasa maana watu wanamiminika kwa wingi kutoka Muzdalifa na kwenda zao jamarati kwenda kuipiga ile jamra. Kitendo kile ni sawa na kitendo cha watu kuswali Eid. Haya ni maneno yameelezwa katika Fathul Bari juzu ya 5 ukurasa wa 73. Kwa kuuliza maswali ya kimtaani mtaani kwa mtu anayedhaniwa kwa shekhe na vilemba vikubwa na kitabu hapa, huyo Ibn Uthaymeen mwenyewe kasema. Kwani sisi tulisema Ibn Uthaymeen kwetu ni mtume? Akishasema basi ndio kama wanavyosema Waarabu, idha qalat hadhami fasaddiquha. Sisi tumeona mwanazuoni mujtahid alim, tena amshinda mpaka huyo Ibn Baz. Kasema nani kwamba Ibn Uthaymeen amshinda hata huyo Ibn Baz? Wanazuoni wote wanakiri kwamba Ibn Baz ni alim, ni imam katika asri hii inda ahli sunna, ni imam, na hawa ni katika wanafunzi wa Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in. Hatuzungumzi masala ya kufadhilisha hawa juu ya hawa, lakini jambo liko wazi kabisa. Imam kumzungumza kwa dharau kwamba hata huyo Ibn Baz, hii ni kawaida ya masufi, huwa wana tabia ya kuwalea watoto wao wawatukane na kuwadharau wanawazuoni wote wasiokuwa mashehe zao. Maadamu huyu sio shekhe wao, wanaweza wakamgaragaza na kumtukana vibaya vibaya. Hii ni kawaida kwao. Sasa kuta mtoto mdogo wala hajui chochote, labda katika elimu za hadithi hajui chochote, sifuri. Umesoma wapi? Hakuna alikokwenda kusoma. Kwani huyu Albani? Albani nani? Albani kwani huyu nani? Wewe nani? Wewe usiulize swali hilo. Tukuulize wewe kwanza, wewe nani? Mpaka wewe uulize kwamba huyu Albani ni nani huyu? Wewe nani? Umesoma wapi? Shekhe wako nani? Haya, mlete wewe shekhe wako. Alafu tumuulize wewe shekhe, wewe nani? Lakini wana tabia ya kuwapandikiza watoto wao jeuri, ya kuwadharau na kuwatukana mashekhe wasiokuwa mashehe wao, na kuwasema vibaya kwa dharau na kuona kwamba si chochote. Lakini hilo halitawadhuru isipokuwa nafsi zao. Hakuna atakayedhurika. Fa'arid anhum. Kwa hiyo mafungamano yapo na wala hatuwezi kuyakata mafungamano haya kwa sababu tu kuna shekhe fulani huko kasema. La, mafungamano yapo, na sisi tusiipoteze fursa hii kwa maneno haya kimtaani mtaani. Ukiwauliza hivi leo watakimbia, watakwenda kwenye hoja nyingine. Ukiwabana huku watakimbia kwenda kwingine. Hawajibu haya. Lakini haya walishayaona wanawazuoni mbalimbali, Darul Iftaya huko Misri na sehemu nyingine, kwamba watu wafuate watu walioko Arafa. Kauli moja tu. Na itafika wakati nchi zote hizi tutaachwa peke yetu sisi Tanzania, Jamhuri ya Muungano, kwa sababu sisi twajua kweli kweli Uislamu ndio kwanza ulifika hapa kwanza. Twajua kweli kweli kuwashinda watu wa nchi zote. Leo karibu nchi nyingi za Afrika, nyifuatilieni. Karibu nchi nyingi za Afrika. Mpaka hizo wao wanazoziamini, su Misri, su wapi, kesho Arafa. Wabaki wao tu. Masufi wa hapa na masufi wa Kenya, su na masufi wa wapi, basi wamekomaa, wamedinda pale, wamesimama, hawataki kuachia. Mtaachia tu, iko siku. Kwa sababu watu watakapokuja kuelewa watawaacha, mtabaki peke yenu. Mtabaki peke yenu na hakuna, itabidi mbadilike tu. Yaani Tanzania ndio wana elimu kubwa kweli kweli kuliko dunia nzima hii. Wanaoona kwamba Arafa ni siku itakayosimama watu Arafa. Sio hoja yangu hiyo, wala sio hoja ya msingi hivyo, lakini ni jambo la kutafakarisha, kutafakari, kwani kuna nini hapa? Wale wa Kenya kadhi alishatangaza mwezi mwingine tutaangalia, lakini Arafa Maka, sisi tusubiri Arafa yetu ya Jangwani. Sisi lazima tuone, lazima uandame na hivi na vile, na huko kuandama kwenyewe pia hamupatilizi.
Ndugu zangu Waislamu, mimi nawasisitizia tusipoteze fursa kwa maneno ya watu wasiotaka mambo ya kheri. Wanataka kuwapotezeeni wakati wenu. Tusipoteze wakati huu, fursa ya kesho usiipoteze. Ndio msisitizo wangu hapa. Haya maneno yote nayazungumza kwa maana ya kwamba tusije tukaipoteza, usije ukala kesho kwa sababu tu eti sisi bwana tutasubiri mwezi wetu utangazwe. Wewe subiri tu, lakini Arafa itakupita. Utapitwa na Arafa. Waache hao mashehe wazungumze, waache, achana nao, fuata Arafa, funga. Lakini pia tufahamu, inshallah tutakuja kufahamishana katika siku ya Eid kwamba kuna suali la kuchinja. Sisi tukasahau, hili ni jambo kubwa kwamba watu wenye uwezo wa kuchinja watakiwa wachinje. Mtu mmoja amepewa ruhusa ya kuchinja mbuzi mmoja au kondoo, na watu saba wanaweza kushirikiana katika kununua ng'ombe au ngamia wakachinja kwa ajili ya siku ya Eid. Usisubiri nyama za kupewa kwamba hakuna nyama huko, waulizia nyama, nyama hakuna. Chinja ni ibada. Kama huna uwezo ni masala mengine, chinja, usisubiri kupewa. Kama ukuweza siku ile ya Eid, chinja siku inayofuata, pia ni siku ya kuchinja, na siku ya tatu yake pia ni siku ya kuchinja, na siku ya nne yake, yani siku ya Eid na siku tatu baadaye. Siku zote hizi ni siku za kuchinja. Kwa hiyo jitahidi, kama una uwezo na Allah amekukunjulia kidogo, wapate hicho kijilaki na nusu, laki na 20 cha kununua kondoo au mbuzi, nunua uchinje. Acha ubakhili, acha ubakhili. Na kama huna, muombe Allah katika fadhila zake. Siku za kuomba ndio hizi, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupe, akufungulie katika fadhila zake. Lakini ni ibada adhima.